Charles, kwanza kabisa nianze kukuuliza baadhi ya watu uliozungumza nao wanasema nini kuhusu uthibitisho wa DCI?
Wako baadhi ya wananchi ambao nimezungumza nao wakiwa wanapata wasiwasi wa kile ambacho kimezungumzwa na jeshi la polisi, wakisema kwamba kutokana na uthibitisho ambao polisi kupitia kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Camillus Wambura kusema kwamba Hamza aliyetekeleza mauaji yale askari wake wanne alikuwa ni gaidi, wanapata wasiwasi kuhusiana na namna basi wako kina Hamza wangapi katika jamii ambao hawafahamiki, lakini wako wengine wanashindwa wanazungumza hasa na kusema kwamba pengine kutokana na kuuawa kwa Hamza imekuwa ni changamoto sasa kuweza kubaini ni kipi hasa ambacho kilikuwa nyuma ya shambulio lile.
Je, jeshi la polisi limetaja ni viashiria gani inavyosema vimepelekea kufikia uamuzi wake katika uchunguzi wa awali kuwa Hamza alikuwa ni gaidi?
Jeshi la polisi limesema kwamba kupitia kwa uchunguzi wake limebaini kwamba Hamza alikuwa akifanya mawasiliano mbalimbali na baadhi ya wananchi katika nchi mbalimbali ambazo zimeonekana kuhusika na masuala ya kigaidi. Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo jeshi la polisi limesema kwamba alikuwa na matendo ya kushiriki katika ya kihalifu hasa kupitia mtandao ambao ulijulikana kama radicalization through social media, ambapo umeutaja mtandao huo kwamba ni miongoni mwa mitandao ambayo inaonyesha baadhi ya taarifa za makundi ya kigaidi ikiwemo Al-Shabaab pamoja na ISIS.
Kuna lolote linaloendelea kuhusu watu waliokuwa karibu na Hamza na hasa familia yake pengine labda kushikiliwa ama kuhojiwa?
Siku ya kwanza kabisa ya tukio, jeshi la polisi liliweza kuwachukua baadhi ya wanafamilia katika eneo ambalo Hamza alikuwa akiishi maeneo ya Upanga hapa jijini Dar es Salaam, lakini baadaye waliachiwa, na siku nne zilizopita Hamza alizikwa usiku na kiuhalisia hadi sasa hakuna taarifa zote za jeshi la polisi kutueleza kwamba labda bado wanaendelea kushikilia baadhi ya watu ambao wanahusika na kujua endapo kuna baadhi ya wanafamilia pengine walihusika katika tukio lile moja kwa moja. Hadi sasa hakuna taarifa ya namna hiyo.
Kutokana na tangazo lake, kuna tahadhari yoyote ambayo jeshi la polisi limetoa kuhusu uchunguzi uliokamilika?
Kiukweli jeshi la polisi limeendelea kusisitiza kwamba liko imara kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa katika msingi wa usalama. Lakini pia jeshi la polisi limeendelea kuwaaminisha wananchi kwamba kitendo kile ambacho alikifanya Hamza ni cha kigaidi, na kikubwa ambacho amekizungumza jeshi la polisi ni kwamba Hamza alionekana ni mhanga wa kujitoa mhanga, hasa wa kujitoa mhanga kupitia dini. Lakini kiuhalisia jeshi la polisi limeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi na kuweza kushirikiana nalo katika kutaarifu viashiria vyote vya mtu yoyote ambaye anaonekana kuwa na changamoto ya kuleta tukio lolote la kihalifu katika taifa la Tanzania.
Nikushukuru kwa wakati huu Kombe, na tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Shukran.
Asante sana.